Bila shaka katika pitapita zako utakuwa umekutana na video na picha za Harmonize akiwa kama anachoma zawadi za mtu fulani hivi, ni kama maua fulani hivi, jamaa ameset on fire zawadi kama inaungua fulani hivi. Ni moja kati ya picha ambayo ilikuwa imezua utata sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi wakawa wanasambaza hii video wakiwa wanajiuliza ni ambacho kitakuwa kimemtokea mshikaji, ikizingatia kwamba juzi kati tu wakati kunafanyika birthday ya kwanza kabisa ya mtoto wa Marioo pamoja na Paula, Harmonize alionekana kuwa na ukaribu sana na Kajala. Wengi wakawa wanakisia kabisa kwamba huu utakuwa ni kama mwanzo wa wao kurudisha penzi lao tena upya. Na pia kuna story ambazo kuna nasema kwamba Harmonize alikuwa ameshamnunulia zawadi kadhaa Kajala kwa nia ya kumtaka msamaha na kutaka labda kama warudiane hivi. Sasa baada ya kimya kirefu, Harmonize bana hajawa so active sana kwa masuala ya mapenzi na vitu kama hivyo, lakini sasa ikaja kutokea hii picha ambayo wengi walikuwa imezua maswali mengi sana kwa mashabiki zake Harmonize. Sasa ni kutonye tu kwamba ilikuwa na labda kuna uwezekano mkubwa kwamba Harmonize amejaribu kucommunicate kitu kupitia picha hii hapa, lakini ukweli ni kwamba ni ngoma mpya ambayo Harmonize anatarajia kuiachia very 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 soon. Hiki hapa bwana ni kionjo cha ngoma mpya kutoka kwa Harmonize, ngoma ambayo inategemea kuachiwa very soon, na kwa namna ambavyo nimepata fursa kucheki mashairi ya baadhi ya vitu ambavyo ameviimba humo ndani, analalamika bwana kuhusiana na mapenzi. Anajiambia kwamba amezunguka sana all over kwa ajili ya kuweza kutafuta mtu ambaye anamfaa, lakini cha ajabu ni kwamba anakutana na watu ambao ni wale wale, yani aliokutana nao mwanzo ndio hao ambao anakutana nao katika maisha yake ya kila siku. Nataka nikupe fursa pia usikilize kionjo na kipande cha ngoma hii hapa ambayo inakuja siku kadhaa tu baada ya bomu jipya ambalo lilikuwa limelipuka kama wiki moja hivi imepita. Of course ni ngoma ya Pere, ngoma ambayo iliwakutanisha manguli watatu, namzungumzia Harmonize, Marioo pamoja na Rayvanny. Moja kati ya ngoma ambayo pia na yenyewe inafanya vizuri sana. Sasa Harmonize pia ameamua kuja kupita kivyake vyake na hii ngoma ya kwake ambayo mpaka sasa hivi hatujajua jina la ngoma, hatujui kama mshikaji anakwenda kuachia na video kabisa mazima, lakini kifupi ni kwamba ni kionjo tu. Nataka nikupe fursa, sikiliza na ucheki video hii hapa. Alafu kama kaa unapita na maoni yako pale chini kwenye comment section.
The top like a shake. Adamu asingeweza peke yake, kapewa Eva aje kuwa mwenzake, wazuri ni wengi.